بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-afadil, tuendelea na darasa zetu maalumu ambazo ni raddi kwa maikhwani, tukiwa na risala yetu inayoitwa Tahdhiru Shabab, kuwatahadharisha vijana, min fitnati al-khuruji, kunako fitna na madhara ya kutoka kwa watawala na kuwaasi, walmudhaharati, na kunako fitna na madhara ya maandamano, walirhabi, na kunako fitna na madhara ya vitendo vya kigaidi. Tukiwa bado tuko katika utangulizi wa mtunzi wa kitabu hiki Al-Uraini ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, akiendelea kutaja madhara ya maandamano akasema, fakam min adrarin lahiqat bil biladi wal ibadi, ni mara ngapi na ni madhara mangapi ambayo yameipata miji mbalimbali kwa sababu ya maandamano. Ni madhara mangapi ambayo yamezipata nchi mbalimbali kutokana na maandamano. Vile vile ni madhara mangapi ambayo yamewapata waja wa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya maandamano. Wafatahat abwaban lishururi walfitan, lakini pia maandamano yakafungua milango ya shari na fitna. Nchi ngapi ambazo ziko katika shari kwa sababu ya maandamano, na miji mingapi ambayo iko katika shari na ina fitna imepatwa na madhara kwa sababu ya maandamano. Ukurasa wa 13 anasema, wa kam min abin wa ummin maklumaini, ni wangapi katika wazazi, katika baba na mama waliojeruhiwa, waliopata majeraha kwa sababu ya maandamano ya kuwakosa vijana wao ambao walihamasishwa wakaingia kwenye maandamano, maumivu makubwa na majeraha yakabaki kwa wazazi wao. Leo akina Ponda na wengine Wanaohamasisha maandamano hawawezi kupata maumivu ya wale vijana ambao watadhurika kama vile wazazi wao. Mzazi akiwa tayari anamuuguza mwanaye, mzazi ambaye tayari atakuwa amempoteza mwanaye kijana wake, na hali ya kuwa wahamasishaji wao watoto wao wako vizuri. Anaendelea anasema, yatajarrauna ghussata hadhihi alfitna, wakiwa ni wenye kumeza tonge hili la fitna lenye maumivu. Wazazi hao wanakula miba ya maumivu ya fitna, fitna za maandamano, allati awqa'at faladhati akbadihim, fitna ambayo imeweka nyama za maini yao, wazinati hayatihim, wazinata hayatihim, na fitna ambazo zimeweka furaha ya maisha yao na uzuri wa maisha yao, fi mazaliqi rada wal hawan, katika njia na njia ambazo, katika njia mbaya na njia za fedheha. Yani maandamano yameweka maisha yao katika hali mbaya, yakaondoa furaha ya maisha yao. Ni wangapi ambao wamepoteza jamaa zao kupitia maandamano, kupitia vitendo vya kigaidi? Kwa sababu ya vitendo hivi wakapoteza furaha ya maisha yao, lakini pia wakapata fedheha na wakazidi kuingia kwenye unyonge na udhalili kwa sababu ya vitendo hivi vya nini? Vya maandamano. Lakini pia anasema minhum man dhahaba dhahiyatuha lam yanal illa alkhizi wal'ar, katika hao walioshiriki kwenye maandamano kuna ambao wao wamejiweka mwanga katika maandamano hayo, wakajitoa mwanga. Lam yanal, pamoja na kujitoa kwake mwanga katika maandamano hakupata isipokuwa fedheha na aibu. Watu wamejitoa mwanga katika maandamano, wakafanya fujo, hawakuambulia isipokuwa ni kufedheheka na vile vile na nini, na aibu tupu. Hizi ndizo walizozipata. Naam, haya ndiyo yaliyowapata watu wengi ambao wameshiriki kwenye maandamano, isipokuwa ni fedheha. Watu walishiriki kwenye maandamano wakakamatwa, sasa wanafanyiwa vitendo vya ambavyo si vya sawa, ni vitendo vibaya, lakini ni nini? Ni kwa sababu ya maandamano. Nyinyi ni mashahidi, ukiwasikiliza hao mashehe ambao wako ndani wa Uamsho na wengineo, wanalalamika ya kwamba wanafanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri, lakini nini? Ni kwa sababu kitu gani kimewafikisha hapo? Ni kutokana na kuwaasi watawala na wao kung'ang'ania vitendo ambavyo si vya sawa. Kwa hiyo maandamano mwisho wake ni fedheha. Mmenielewa ikhwa? Ni mara ngapi watu wamevuliwa stara wake zao kwa sababu ya maandamano? Unaandamana, unafanya fujo, unakamatwa, anakuja kuchukuliwa mke wako bila heshima yoyote, kutokana na mazingira uliyoyatengeneza wewe. Mmenielewa ikhwa? Haya yapo. Wangapi wamekamatwa wao na wake zao wakaenda kuwaibisha na kufanyiwa vitendo vya fedheha. Kwa nini? Kutokana na wao kufanya maandamano, kufanya uasi kwa watawala, au kufanya vitendo mbalimbali vya kigaidi vya kikhawarij.
Haya ndiyo matunda ya maandamano. Utapata fedheha na utapata aibu. Mmeelewa ikhwa? Mwisho wake ni aibu. Anasema wa minhum man qubida alaihim, lakini pia miongoni mwao kuna ambao wamekamatwa. Alhamdulillah, kuna ambao wamefedheheka na wakaaibika, lakini kuna waliokamatwa hawakupata faida yoyote. Wameshiriki kwenye maandamano, wakafanya fujo, wakaambuliwa kuibaki ndani ya gereza. Kubaki gerezani. Mtu alikuwa anafanya shughuli yake, alhamdulillah, anaenda vizuri, anapata chakula cha familia yake, menelewa, anajikimu kidogo, maisha sawa, hata kama yanakuwa ni magumu, lakini angalau anaenda vizuri. Menelewa ikhwa? Sasa ameingia kwenye fujo, kakamatwa, akawekwa ndani, hata ile shughuli ndogo alikuwa anafanya hafanyi tena. Kwa hiyo, lakini pia haishii kwake, itaishia na itawaathiri wale jamaa zake waliokuwa karibu naye. Mimma aujaba ala ulati al-amri atahaffudhu alaihim, jambo ambalo limepelekea, menelewa, limepelekea watawala wawahifadhi wasiwaachie, lilakhdhi biaidihim, ili waweze kuzuia mikono yao, wa nushihim, na kuwanasihi, wadalalatihim ala alkhairi, na kuwaelekeza kwenye kheri. Menelewa ikhwa? Watawala miongoni mwa njia nzuri za kutibu vitendo vya kigaidi, vijana wenye fikra mbaya, inabidi wawakamate, wawahifadhi, wawape nasaha na kuweza kuwaelewesha kwamba hivi vitendo si vya sawa. Kwa hiyo hii hali maandamano hayakuwaletea faida zaidi ya kukamatwa na kuwekwa ndani, jambo ambalo watawala wakachukua nafasi kubwa ya kuwakamata na kuwanasihi na kuweza kuwaelekeza katika kheri ya wao kuachana na fikra za kikhawarij, fikra za kitakfiri. Umeelewa hivyo? Kwa hiyo maandamano, mtu akiandamana, mnachotarajia ni nini? Yaani maandamano, ukishaandamana unatarajia nini? Lazima utatarajia kukamatwa, utatarajia wewe kushughulikia, kwa sababu maandamano ni ufisadi katika ardhi, na watu wanaoleta ufisadi na uharibifu katika ardhi, Uislamu unataka washughulikiwe. Simenielewa ikhwa? Anasema watahdhiruhum min julasai sui, na katika mambo ambayo wanatakiwa wanasihiwe vijana walioharibika fikira zao ni kuwatahadharisha na marafiki waovu, marafiki wabaya. Hili ni jambo la msingi sana. Umeelewa ikhwa? Kuwatahadharisha Waislamu na vikao vya watu waovu. Ndio maana na sisi tunawatahadharisha Waislamu na vikao vya kina Ponda, Issa Ponda na wengineo. Watu wasihudhurie vikao vya watu wale ambao hawapimi wanachokizungumza na wala hawafikirii ni matokeo gani yatatokea baada ya kuzungumza. Wanataka kuwaletea mabadiliko Waislamu kupitia siasa. Muislamu hatafuti mabadiliko kupitia kwenye mambo haya. Lazima Muislamu kama wanataka mabadiliko, lazima warudi kwa Allah tabaraka wa taala, wachunguze imani zao kutokana na ushirikina na bid'a na maasi mbalimbali. Tukiacha maasi, mabadiliko yatakuja, lakini maasi tukiyazidisha, tunamuasi Allah asubuhi na jioni, Allah hawezi kutubadilishia haya tuliyonayo. Tumuomba Allah salama na tawfik. Anasema wa ashabil hawa, na vile vile tuwatahadharishe vijana na watu wa matamanio, watu wa bid'a, watu waliopinda, kuwatahadharisha kama akina Ponda, Na wengineo wenye fikra kama hizo, wakina Muhammad Isa, wote wanakuwa na fikra za namna hii. Kwa nini wanaungana mkono kwenye fikra kama za namna hii? Allah awaongoze nasi atuthibitishe katika haki. Wanazawati alhaqida, vile vile na kuwatahadharisha na watu ambao wana mihemko mibaya, mihemko ya watu wasiokuwa na akili, wana mihemko, wana hamasa za watu wenye chuki na malengo ya watu ambao wamebeba chuki katika nafsi zao. Chuki wao hawazingatii dini, wanachokiangalia ni maslahi yao na yale wanayoyakusudia. Wakadhalika wakana lidhalika walhamdulillah almardudu alijabi. Anasema na jambo hili tunamshukuru Allah na sifa njema ni za Allah, limepata marejeo mazuri, limepata mwitikio mzuri. Nchi ya Saudi Arabia walitumia njia hizi katika kuwasaidia vijana ambao wana fikira mbaya. Mmenielewa hivyo? Vijana walipoanza kuhamasishwa na kushawishiwa waingie mabarabarani, Saudi Arabia walichokifanya nini? Wale watawala wakawa wanawakamata mmoja mmoja wakawahifadhi. Mmenielewa? Kwa jambo la pili, baada ya kuwahifadhi wakawa wanawapelekea mashehe, wanawahoji, wanawafundisha, wanavunja hoja zao zile. Jambo lingine wakawa wanawazuia na vikao vibaya, jambo ambalo hili likaleta matokeo mazuri. Hili ndilo analolizungumza, fi kashfi ma lubisa alayhi min ad-di'aati wa shubahi al-mudhillin, jambo ambalo lilipelekea fi kashfi ma lubisa alayhi, kuwawekea wazi yale ambayo wao yaliwachanganya, yale yaliwatatiza. Mmenielewa? Yale ambayo wametiwa katika fikra mbovu, min ad-di'aati, katika madai, wa shubahi al-mudhillin, mudallilin, na wa shubahi al-mudallilin, na shubha za watu wenye kupoteza watu, na shubha na hoja zenye utata ambazo ni za watu wanaokusudia kuwapoteza watu katika haki. Mmenielewa kwa? Kwa hiyo wengi wakawa wamerudi katika vijana, na njia hii iliwasaidia njia hii ambayo wameitumia watawala wa Saudi Arabia kuweza kuondosha zile shubha. Anasema warajaa bifadli llahi alkathiru minhum ila alhaqi, na wengi katika wao wakarejea katika haki, wakaacha fikira zao mbovu, baada ya watawala kuwasaidia, baada ya kuwapelekea mashehe. Kwa hiyo pia hata sisi watu ambao wako ndani, watawala ambao wamewakamata, katika njia za kuwasaidia ni kuwanasihi. Umeelewa? Ukijaliwa kwa watembelea mathalan uamsho, usiwatembelee wewe tu, uwatakiwa uwanasihi, uwahoji katika hoja zao, ili uweze kuwatolea yale mafikra walionayo, kuliko mtu unamtetea, unataka umthamini, umtoe nje, aingie uraiani aliyakuwa bado ameharibika akili. Sasa huyo atakuwa hujamsaidia. Kitakachofuatia akirudi mtaani akaendelea na mafikira yake yale yale, yatampata madhara makubwa zaidi ya yale ya kwanza. Umemsaidia nini? Utakuta leo Waislamu waliokuwa wengi alhamdulillah misikitini mbalimbali wanachanga vyakula, wanawapelekea wale vijana ambao wana fikira mbovu waliofungwa, wana sawa, sio mbaya, wanawapelekea nguo, wanapelekea nini, futari. Lakini kuna jambo la msingi ambalo mashekhe wanatakiwa wao mashekhe wakutane, wajadiliane namna ya kuenda kwa hao vijana waliofungwa na kuwalingania waache fikira hizo, na kuwapa na sana kuwafundisha vitabu ambavyo vinavunja hoja zao. Vijana wamefungwa wakiwa na fikra za Al-Shabaab, Sasa wewe watu kama hawa ukienda ukawadhamini ukawatoa, bado wanafikira yale yale, watarudi tena. Sasa njia nzuri ukijaribu, mkienda kule, ni kujaribu kutumia fursa na kuwafundisha na kuwaonyesha njia nzuri kwamba njia hii si ya sawa, hiki mlichokidhania kuwa ni jihadi si jihadi, na kuvunja hoja zao na kuwafundisha vitabu kama hivi. Hata kama mtu akitoka kule anatoka akiwa fikra hizi hana, umeelewa ikhwa? Lakini mtu akiwa na fikra zile, nyinyi mnafanya bidii ya kumtoa akiwa na zile fikra, basi. Kwani mara ngapi watu wenye fikra zile wanafungwa, wanatoka, wanafungwa, wanarudi? Inafika hatua sasa akija uraiani anataka aharibu mno ili akifungwa aende au anajisifia. Lakini si njia nzuri mtu akiwatembelea watu kama hawa awape nasaha. Umeelewa ikhwa? Uvunje hoja zao, bana, mimi nakunasihi, hii njia uliyokusababisha kuingia humu sio njia nzuri. Umeelewa ikhwa? Sio njia nzuri. Hoja yako ni ipi? Haya yatawasaidia sana. Umeelewa ikhwa? Yani katika jambo ambalo ni mzuri, mashehe na watu wengine ambao wana fursa ya kuwafikia hawa walioko magerezani wenye fikra hizi mbaya, basi wajitahidi watafute darsa ambazo zitawasaidia huko huko. Umeelewa ikhwa? Ili mtu atoke kule akiwa ni msafi wa fikra. Naam, hili ndilo lililofanyika Saudi Arabia, na vijana wengi alhamdulillah waliacha misimamo hiyo ya kigaidi, misimamo hiyo ya maandamano, misimamo ya mapinduzi katika utawala, kutokana na njia hizi nzuri zilizotumika na utawala wa Saudia. Allah auhifadhi. Lakini pia anasema wengi katika wao wakarejea katika haki, wa abedau nadamahum shadida, na wakaweka wazi majuto yao, wakadhihirisha majuto yao makubwa, kujutia vitendo hivyo walivyovifanya, ala sui tasarrufihim, wakajutia vitendo vyao viovu hivi na miamala yao mibaya. Wa a'lanu taubatahum, na wakatangaza waziwazi toba zao, mimma badara minhum, kutokana na yale ambayo yalitokea kupitia wao. Vijana wengi alhamdulillah, umeelewa kwa sababu hata Saudia vijana walikuwa wameanza wakilipua, na mnafahamu huko nyuma, miaka kadhaa ya nyuma, kuna vijana walienda wakalipua ubalozi wa Marekani Saudi Arabia, wakalipua. Wengine wakaenda wanalipua lipua mara, lakini alhamdulillah wakakamatwa. Vijana walikuwa wameathiriwa sana na kina Osama bin Laden. Osama bin Laden alikuwa ni mtu wa Saudi Arabia, umeelewa? Na wao wanafahamika, wana kampuni yao Bin Laden ya ujenzi, ya kujenga. Kwa hiyo Osama bin Laden akaathiri, waliathiri na vijana wengine ambao waliathirika, waliosoma vitabu, waliosoma kwa watu waliopinda. Umeelewa? Sababu Saudia si kwamba ni nchi yenye malaika. Umeelewa? Mtu anaweza kusema Saudia sasa watu wenye mafikira haya watapitia wapi? Wapo wenye mafikira haya na watu waliopinda pia wamo. Lakini pamoja na hayo ni kwa asilimia ndogo sana ukilinganisha na nchi nyinginezo. Saudia ni nchi ambayo ina amani, inaongoza kuwa na amani duniani. Umeelewa? Ni nchi ambayo inaongoza kuilinda dini ya Allah na kuifanyia kazi dini ya Allah na kuitetea dini ya Allah. Kwa hiyo pia na sisi pia nchi yetu ya Tanzania ni katika nchi chache zenye amani katika ulimwengu. Kwa hiyo tapaswa kumshukuru Allah na kuzidisha maombi Allah aidumishe amani hii tulionayo, isije ikapotea, kwa sababu amani mnaweza mkaitoa kwa siku moja, ila kuirudisha mnahitaji miaka 100 muirejeshe. Kwa hiyo si jambo la kawaida wala ni jambo ambalo la kutilia na la kupuuzia. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana viashiria vya kuvunja amani katika taifa anatakiwa apigwe vita na kila mmoja. Mmenielewa ikhwa? Na ndio maana watu wengine wakaambia, mbona nyinyi mnamkosoa kosoa sana Ponda? Mbona hamjamkosoa sana Alhadi?
Alhadi alikosea na tukamkosoa, lakini makosa ya Alhadi yako wazi. Umeelewa ikhwa? Yako wazi. Japokuwa tunasikia alipewa nasaha akarejea, umeelewa? Japokuwa hata akirejea anatakiwa atubie hadharani kama alivyokosea hadharani. Hii ndio sharti ya toba ya mtu aliyekosea hadharani. Umeelewa? Kama mimi nimekosea hivi na hivi na hivi, vile vile unatakiwa tubie hadharani. Hasa hasa ukiwa ni kiongozi. Lakini alhamdulillah ni kwamba alikosolewa, ila madhara na athari ya maneno ya Alhadi sio makubwa mno kama madhara na athari mbaya ya maneno ya Ponda. Kwa sababu maneno ya Ponda ni maneno ambayo yanapelekea kuvunja amani. Umeelewa ikhwa? Lakini pia maneno yake Ponda anaongea kwa nembo ya watu wa sunna. Kwa nembo ya nini? Ya watu wa sunna. Sasa anawapelekea watu wa sunna kuonekana sasa ni watu ambao wafujo fujo. Kila atakayeonekana amevaa nguo kama ya Ponda, basi anafikiriwa kwamba na yeye ni mponda ponda. Ukionekana kwa sababu Ponda amevaa nguo fupi, na wewe ukionekana amevaa nguo fupi, wanasema ndo hawa hao watu wa Ponda. Leo watu wa sunna ndo wanaonekana kama vile ni watu wa fujo, ndo magaidi. Wakati mbali mbali sunna na fikra za kina Ponda. Ukionekana una ndevu kwa sababu Ponda naye ana ndevu, khalas ndo hao hao watu wa Ponda. Kwa hiyo utawala mpaka uje utofautishe baina ya mtu wa sunna na Ponda, basi tayari yashapatikana ya kupatikana. Kwa lazima Waislamu waweke wazi kwamba Ponda na watu wa sunna ni mbali mbali. Usije ukakaa ukafikiria kwamba Ponda unamhesabu katika watu wa sunna. La, fikira hizi mtu wa sunna, watu wanafikiri mtu wa bid'a mpaka awe wa maulidi peke yake. Hivi ndivyo tunaofikiria kwamba watu wa bid'a ni watu wa maulidi peke yao. La, watu wa bid'a ni kila atakayekwenda kinyume na misingi ya sunna, kila atakayeacha misingi ya hii sunna, kwa sababu sunna ina misingi. Umeelewa ikhwa? Ina misingi yake. Ukiachia misingi ile, basi na si lazima uvunje misingi yote. Ukivunja msingi katika misingi ya sunna, tayari ushatoka kwenye sunna. Allah tunusuru. Kwa hiyo alhasil ni kwamba haya ni katika mambo ambayo lazima watu wakumbushwe. Wataahadu bililtizami, vile vile hawa vijana wakatoa ahadi ya kushikamana na kulazimiana bilmanhaji sahihi, na manhaji iliyokuwa sahihi. Hawa vijana ambao tayari waliathirika na ukhawariji, wakakamatwa, wakalinganiwa, wakavunjwa hoja zao, wakarudi katika haki na wakatubia hadharani, lakini pia wakaahidi kushikamana na manhaji ya salafu salih. Alhamdulillah, tangu zilipoanzaga rududi kwa makhawariji, wangapi walikuwa na fikra za kikhawariji wakarudi, sio? Miongoni mwa mikoa iliyoathiriwa na ukhawariji sana ni huu mkoa wa nani? Ni mkoa wetu wa Mwanza uliathiriwa na makhawariji. Kwa nini mkoa huu wa Mwanza uliathiriwa na makhawariji? Kwa sababu ni mkoa ambao ulikuwa una Waislamu wengi wanaharakati, Waislamu wengi wanaharakati wenye sunna za kiharakati harakati. Umeelewa ikhwa? Usifikirie mahala ambapo kwenye harakati hapana kusoma dini, yatakayojitokeza ndio hivyo. Mahala popote penye Waislamu ambao hawasomi, fikira zote chafu zikija zinawabeba, kwa sababu wao hawataki kusoma. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo kila kitakachokuja kwa sura ya Uislamu watakibeba, kila kitakachokuja. Ndio maana anaweza akatokea mtu anaongea vitu havieleweki, akapitia kwenye Uislamu, watu wanavibeba. Kwa hiyo mkoa huu uliathirika na fikra hizi za kikhawarij. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya hapo hapa palikuwepo na Irunga, Allah msamehe. Irunga aliathiri sana katika na fikra zake zilikuwa za kikhawarij, ni ikhwani ambaye amebeba mafikra kina Sayyid Qutb. Kwa hiyo alipokuja Abu Ismail, basi khalasi akapata njia nzuri kabisa ya kuteleza. Vile vile na mkoa huu ndio waliopokea fikra za kina Aboud Rogo, wakazipokea kwa asilimia kubwa. Lakini kilichosaidia mpaka alhamdulillah pakakaa vizuri ni rududi za masalafi. Masalafi walipoanza kutandika makhawariji hao, wakaanza kubainisha njia zao, Mashaallah, vijana wengi wakaenda wanarudi, vijana wengi. Sisi tunawajua vijana wengi ambao waliathirika na vitendo hivyo na wakafanya fujo, baadaye wakajuta, wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala, wakaanza kusoma. Na ukiwafuatilia vijana wengi waliokuwa wameathirika hivyo walikuwa hawasomi. Mtu ukimuuliza hata udhu wake hajui, lakini anataka apae aende Syria, anataka apae aende Somalia, anataka apae aende kwa Boko Haram, anataka apae aende kwa Islamic State. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini alhamdulillah, baada ya vijana wakalinganiwa, shubha zao zikavunjwa na masalafi. Kila mara katika nchi hii masalafi wakawa wanatandika shubha zao, piga shubha zao, shubha zao, wakajitahidi kufanya fujo kwa masalafi, lakini alhamdulillah Allah akawanusuru masalafi kutokana na vitimbi vyao. Na mnafahamu kwamba walifanya majaribio ya kutaka kumdhuru ala Sheikh Abdul Fadhl, lakini alhamdulillah Allah akamnusuru na mambo hayo. Sio yeye peke yake, hata maduati wengi masalafi, lakini masalafi walisimama imara, wakatandika hoja hizi, wakazivunja. Vile vile na utawala pia na wenyewe ukajitahidi kuchukua nafasi yake katika kudhibiti vitendo hivi. Alhamdulillah, nchi yetu ikawa imenusurika kwa asilimia kubwa na vitendo vya namna hiyo. Lakini nchi ambazo vitendo hivi vimekithiri, havina rududi, kama Kenya, makhawariji wamekuwa wengi, wanajitawala kila mara, kwa sababu hakuna masalafu wanaofanya rududi Kenya. Wasomi wa dini ni wengi, waliobebelea mashahada ni wengi, madoktora ni wengi, wenye masters za dini ni wengi, lakini wamepinda. Wengi wao wanaharakati. Umeelewa kwa tumshukuru Allah ndani ya nchi yetu ya Tanzania masalafi ni wengi, hata kama hawajasoma wanasoma kidogo, lakini masalafi, dawa salafia imeenea sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana pia kila likitokea pembe la makhawariji, masalafi wanatandika. Unasikia rududi zinatokea hata vijijini huko kwa makhawariji na watu waliopinda. Hii ni neema Allah ameijalia ndani ya nchi yetu. Lakini angalia sehemu ambazo hakuna rududi, utasikia makhawariji mara kwa mara, watu wenye fikra mbovu. Kwa hiyo makhawariji hawamalizi kwa nguvu peke yao, pia na hoja na kuvunjwa shubha zao, watu wanarudi, alhamdulillah, wanajutia. Kwa hiyo warujui ila ulamai rabbaniyin, wakaahidi kuwa wao kurejea kwa wanachuoni walezi, maulama walezi, fi kulli ma yushkilu alaihim, katika kila jambo linalowatatiza, fi umuri dinihim, katika mambo ya dini yao. Umeelewa ikhwa? Wakaahidi vijana kwamba kila jambo watakuwa wanarudi kwa maulama arrabbaniyin, walezi. Na tukitaka na sisi tuishi vizuri, tulinde amani yetu, kila jambo linalotutatiza katika dini yetu na dunia yetu, turudi kwa nani? Kwa maulama, kwa wanachuoni. Hivi billahi alaikum, Ponda, Issa Ponda amerudi kwa wanachuoni gani? Au Ponda ni mwanachuoni? Tumeelewa? Hata katika wanafunzi haisabiki. Ukisema tulabul ilmu wanaosoma dini, Ponda huwezi ukamweka. Yaani ni watu ambao wanatakiwa waanze kusoma, lakini yeye anaongea kwa ulimi wa Waislamu. Fatwa hiyo alipata wapi? Ni nani amemtangulia Ponda kusema kwamba msipomchagua fulani hamtokubaliwa dua zenu? Nani? Samu lana rijalaka ya Ponda, tuambie wapokezi wako ewe Ponda waliopokea fatwa hiyo kwamba sisi tusipomchagua fulani. Nani aliyekuambia kwamba demokrasia na siasa hizi za kidemokrasia ni sababu ya kupata radhi za Allah tabaraka wa taala? Aina siasa wa aina demokrasia wa dini? Wapi demokrasia na dini? Kwa hiyo alhasil, wewe demokrasia yenyewe najieleza kwamba yenyewe na dini mbali mbali. Sasa kwa nini unafungamanisha demokrasia na dini ya Allah tabaraka wa taala? Hii ni kwamba hii ni sababu ya kuvuruga. Mahala popote ambapo mtaenda wenyewe wenyewe, hamna wataalamu, hamtofika. Umeelewa kwa? Hamwezi mkafika, lazima muwe na nani? Na wataalamu ndio mtafika. Hata mambo yetu ya dini pia yana wataalamu. Hata hiyo siasa yenyewe, demokrasia yenyewe ina wataalamu wake. Umeelewa?
Sasa dini ya Allah pia, chochote mnachotaka kukifanya kinachohusu damu za watu na maisha ya watu, lazima muwe na wanachuoni waliokutangulieni katika hilo, wa wanasiini. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo hivi ndivyo inavyohitajika. Wa hadha bifadlillah, na hii ni kwa fadla ya Allah. Thumma bifadli ulati al-amri, pia ni kwa fadla ya watawala alladhina awlaw hadha al-amra, wamelipa jambo hili julla ihtimamihim, umuhimu mkubwa, umuhimu wao mkubwa, wa inayatihim, na litakwimin wa islahin masari haulai shabab. Na hii ni kutokana na ubora na fadla za hawa watawala ambao wametoa juhudi kubwa, juhudi zao kubwa na umuhimu wao mkubwa katika kuimarisha vijana na kutengeneza njia na mapito ya vijana hawa, litakwini wa islahi masari haulai shabab, na mwelekeo maulama ambao wamejitahidi kuimarisha mielekeo ya vijana hao ambao waliathirika na ukhawarij, kisha wakatoa juhudi kuweza kuwalingania. Sheikh anaendelea anasema, wa hahum walillahi alhamd, na hawa ndo hawa Allah ahimidiwe, bima talaqawhu, kwa sababu ya yale walioyapokea hao vijana, min munasahatin fardiyya, katika nasaha za mmoja mmoja, wa dauratin ilmiya, na vile vile katika daura na semina za kielimu, wa kutubi shari'ia, na kupitia vitabu vya kisheria, wa rasailun qayyima, na risala ambazo ni imara. Asbahu muhsinina bililmi shari, wamekuwa ni watu ambao wamehifadhika kwa elimu ya kisheria. Yani vijana wengi, Sheikh anaelezea hali ya nchi yake kwamba vijana wengi ndo hawa twawaona walikuwa na fikra za kikhawarij, lakini kutokana na nasaha na vitabu walivyopewa ambavyo vinavunja hoja zao na mwitikio wao, tunawaona wanalazimiana vikao vya ilmu, mashallah. Na mtu akiwa na fikra za kikhawarij akijua manhaji salafi atajuta, naelewa. Na kila wakati anaweza kakaa anajicheka, hata sio manhaji. Yani wewe ukiwa katika bid'a huko, mtu ulikuwa kwenye bid'a, ukiingia kwenye manhaji, kila ukikumbuka bid'a zako unacheka, au vipi? Yule aliyepitiaga utablighi, kila akikumbuka vitendo alivyokuwa anafanya anacheka. Kuna watu wamekula mate ya watu katika utablighi, ina maana anapiga mswaki huo mmoja, mswaki wa mti kama huu, anachukua bwana, anasema hakuna haja ya israfu ya kufanya miti mingi, sote ni waumini. Nachukua mti mmoja huo huo, hata wengine mpaka brashi wanachukua mti brashi wanapiga wote. Sasa mtu akikumbuka ujinga huu, naye ashakuwa salafi, anatamani ateme, lakini hayapatikani tena, khalas anabaki kucheka. Mmenielewa ikhwa? Wangapi watu katika vijana mlikuwa mkizunguka na madufu usiku mnaamsha watu kula daku? Umeelewa? Kula daku. Ukiona piga madufu, dufu kubwa. Umeelewa? Tena zama zile wanaangalia wewe mdogo mdogo ndio unapewa dufu kubwa. Khalas. Lakini mtu akikumbuka, ya Rabbi, hivi ilikuwa nini? Ni wangapi walikuwa wakizungukia majumba ya watu kuamsha watu alfajiri? Wagonga gonga majumba mtaa mzima. Ukija kurudi wewe umeadhini, alafu unaenda kuamsha watu waje alfajiri, mpaka unarudi msikitini ukuta washamaliza wakati uliadhini mwenyewe. Umeelewa? Haya yote ni mambo ambayo watu wameyapitia. Simeelewa ikhwa? Ni wangapi ambao walikuwa kwenye harakati za wanaharakati wamejenga mashule? Jenga shule mnabeba mawe, nakumbuka haya hata sisi tuliyapitia. Umeelewa? Tuko kwenye madrasa yetu, akaja bwana mmoja, sijui profesa alitokea tokea wapi, akatuletea mafikira. Jamani, hapa hii madrasa nini natakiwa muwe na shule na Islamu. Tukabeba mawe tukijua hii shule ni yetu. Mbawa mawe, wakapigwa mawe watu kwenye kucha. Baada ya hiyo shule kusimama, hakuna Qur'ani wala hadithi wala sunna wala haijulikani shule ni ya nani. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo alhasil, hizi ni zama ambazo watu wamepitia.
Wakaja wakaingia kwenye dawa salafia. Alhamdulillah. Umeelewa ikhwan? Ni wangapi ambao walikuwa hawapandaji daladala kwenye ukhawariji, wanaambiwa usipande hizi daladala. Umeelewa ikhwan? Wanatembea kwa miguu kuanzia Buzuruga wanakuja Ibanda, sijui wengine wanatokea Nyegezi wanaenda Nyakato kwa mguu, khalas. Kwa nini? Wanaambiwa usipande hizi daladala kwa sababu ni nchi ya kafiri nini na hoja nyingine nyinginezo za ovyo ovyo, kwa sababu kuna ikhtilati, michanganyiko ya wanawake kwenye magari, usipande. Lakini nini? Jahilia hizo Allah kaja akakunusuru akakuweka kwenye dawa salafia. Alhamdulillah. Umenielewa ikhwan? Wewe ushawahi msikia mtu salafi alafu katoka kwenye salafi? Hala, kwa nini? Kwa sababu ni dawa ambayo kishaikubali, mashaallah, unaenda vizuri. Ni dawa inawalea watu katika kusoma, kujitegemea, sio kuburusana. Umenielewa ikhwa? Dawa nyingine kwa mfano kama masufi. Masufi wao hawawasomeshi watu wao kwa sababu wanataka waburuze, abaki shekhe ni yeye peke yake, kwa sababu mkisoma sana mtakuja kumkosoa na yeye. Umeelewa ikhwa? Anabaki shekhe kama shekhe. Kuna dua ya shekhe na kuna dua ya wanafunzi. Umeelewa ikhwa? Kuna vitabu vya shekhe na kuna vitabu vya wanafunzi. Kuna elimu ya mashekhe ambayo hamtakiwi kujua. Kuna elimu, lakini ni uganga. Umeelewa? Wengi mashekhe wa kiganga huwa wanabakisha mambo yao ya uganga ili wajulikane wao ndio mashekhe peke yao. Kwa hiyo alhasil, Allah ametupitisha katika mazingira tofauti tofauti. Tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala, na kila siku tumuombe Allah atuthibitishe na tubakishe hapa hapa tulipo. Umeelewa ikhwa? Na Allah tudumishe katika njia ya sawa. Kisha anasema faadraku umuran lam takhtur lahum ala balin ba'd. Anasema wakadiriki mambo ambayo baada ya kukaa kwenye vikao vya elimu, hawa vijana ambao walikuwa wameharibika fikira zao, baada ya kuhudhuria vikao vya ilmu wakayajua mambo ambayo lam takhtur ala balin ba'd, hayakuwahi kupitia katika fikira zao, hayakuwahi kuwapitia kwenye akili zao, wala hawakuyafikiria. Mmenielewa kwa? Hawakuwahi, wakayajua haya mambo. Leo mara ngapi watu, wewe baada ya kukaa kwenye darasa ndio unajua Osama bin Laden alikuwa na makosa, lakini wakati ule ulikuwa wewe Osama bin Laden, hivi wewe unaniambia nini? Osama mujahidi mkubwa. La, Osama bin Laden hakuwa mujahid, alikuwa ni mujahid, ni mpingaji wa haki. Hakuwa ni mujahid, alikuwa ni mujahid. Umeelewa? Kwa hiyo alhasil kwamba haya ni mambo ambayo baada ya kukaa vikao vya ilmu, na ndio maana sisi tuhamasisha Waislamu wasome, wahudhurie vikao vya ilmu vya watu wa sunna, watajua mambo mengi na watapata usalama wa maisha yao. Lakini ukiwa wewe ni kuhudhuria vikao vya kina Ponda, wakaa tu kwenye Ponda Ponda, vikao vya matukio, khalas, mwisho wake utapoteza malengo yako. Anasema shekhe, ba'd lam takhtur ala bali ba'da an kanu imma'atin biyadi man saqahum wa qadahum, baada ya wao kuwa walikuwa ni watu wa mikumbo, watu wa mikumbo, ni watu wa kila mmoja wako naye, biyadi man saqahum, kwa sababu ya mikono ya watu ambao wanawaswaga. Tena akatumia saqahum, kutokana na wale ambao walikuwa wakiwaswaga, waqadahum, na wakiwaongoza. Umeelewa? Allah akawanusuru baada ya kwamba wao walikuwa ni watu wa misukumo sukumo, ni watu tu wa fujo fujo. Allah akawanusuru wakaijua haki, baada ya kwamba wao ni watu wa kufuatafuata, ni watu immaat, kila penye kelele wao wapo. Umeelewa? Kwa kila penye kelele wao na waona. Allah tunusuru. Lakini pia Sheikh anasema wayujadu man la yazalu fi ghayrihi wa dhalali, lakini katika hao vijana pia wanapatikana ambao bado wako katika upotevu wao na bado wako katika mitazamo yao ya upotevu. Wa hum qilla, Sheikh anasema nao ni wachache sana, nao ni wachache, kwamba si kwamba waliisha wote, lakini wako ambao bado wana mafikira yale yale. Fanasalu Allah lana wa lahum alhidayah, tunawaombea Allah na sisi pia tunajiombea Allah, tunajiombea na tunawaombea wao kwa Allah hidayah. Allah tupe hidayah na wao. Kisha Sheikh anasema innahu Nadharan lima yajri fi ba'dhi duwali muakhira, hakika mambo yalivyo baada ya kutazama na kwa kutazama yale yanayoendelea katika baadhi ya nchi kwa zama hizi za mwisho mwisho, min humma thawrat, kutokana na homa na sumu za maandamano, sumu za uchochezi, wa adwa almudhaharati, na maambukizi ya maandamano, min baladin liakhirin, kutoka katika nchi hii kwenda kwenye nchi nyingine. Wa min muntalaqi al-ukhuwa fi llahi wat-tanasuhi fi ddin. Kabla ya huko anasema Sheikh, anasema kutokana na hali halisi ilivyo katika ulimwengu na kutokana na yanayoendelea katika nchi nyingi kwa zama zetu hizi tulizo nazo, ni yapi yanayoendelea? Ni zile sumu za uchochezi dhidi ya watawala na sumu za fujo, lakini na maradhi ya nini, ya uchochezi na fujo, lakini pia na viambukizi vya maandamano kutoka katika nchi hii kwenda katika nchi nyingine. Kwa sababu na ni kweli unakuta nchi hii inaathirika na wanaenda nchi nyingine, nchi hii inatoka na wanaendea katika nchi nyingine. Sisi wakati huo mambo ya kujilipua huko nyuma yalikuwa hayajulikani, tunayasikia kwingine huko, lakini yakatokea unakuta yameshaingia hata katika nchi yenu bila nyinyi kujua. Sasa Sheikh anasema kutokana na hali hiyo, wa min muntalaqi al-ukhuwati fillah, na kutokana kwa sababu kupitia katika udugu kwa ajili ya Allah, udugu wa dini, watanasuhi fi din, na kwa sababu ya kupeana nasaha katika dini, ad'u shababa, na walingania vijana, wa ghairahum, na wengineo, alla tastahwihim aliddiaatu washi'aratu zaifa, wasije wakapumbazwa na madai na nembo feki. Aliddiaat, na madai feki kama madai ya kina Ponda na wengineo, washiarat, na nembo ambazo ni feki. Ukaja ukakuta kundi limebeba bango limeandikwa la ilaha illa Allah, ukafikiri hawa ndio wenyewe. Mmenielewa ikhwa? Ukakuta kikundi kimesema Muhammadur Rasulullah, ukafikiri ndio chenyewe, ndio chenyewe. Haya yasije yakawadanganyeni. Lakini anasema wal ishaati almughrida, na vile vile uvumi ambao nyuma yake kuna malengo, uvumi wenye malengo mengine. Utasikia ishaat ni mauvumi, ni maneno yanayotapakaa, lakini maneno hayo nyuma yake kuna malengo. Umesikia? Utasikia Waislamu sisi tusikubali jihadi, nini? Umeelewa? Kama waliotangaza jihadi huko wapi? Zanzibar, sema sisi tushanuia jihadi lazima bila kutangaza hapa jihadi. Yaani fujo fujo tu zaitwa jihadi. Hapa ni kukosea adabu sheria ya Allah tabaraka taala. Yaani nyinyi mnaazimia kufanya fujo zenu alafu mnasema nini? Jihadi. Kwa nini wanaziita jihadi? Wanataka kuteka nyoyo za Waislamu. Mmenielewa ikhwa? Wanataka kuteka nyoyo za Waislamu ili Waislamu waingie kwa nia. Unajua hakuna kitu kukifanya ukiwa na imani, hurudi nyuma. Ukiona unajua kwamba hii ni dini, ni pepo unaiona, hurudi nyuma. Kwa hiyo na wao wanataka kufanya fujo, eti kisa wanataka madaraka kupitia imani za Waislamu. Umeelewa ikhwa? Kupitia imani za nani? Za Waislamu. Allah wahifadhi Waislamu, wasikubali mambo hayo. Na mtu yeyote atakayetangaza maandamano atoke mwenyewe kama mwenyewe. Umeelewa? Miaka mitatu nyuma kuna binti mmoja mharibifu, yani yuko Marekani. Hiyo binti alitamba, alihamasisha maandamano kwenye mitandao. Anafahamika maarufu. Alihamasisha maandamano, akatengeneza magrupu ya Telegram kila mkoa, akahamasisha maandamano, maandamano, maandamano. Miaka miwili mitatu nyuma. Yule binti yuko Marekani huko, Yaani yeye mwenyewe utakuta ni katika wale machankudoa kweli kweli, mabamedi walioshindikana. Eti lenyewe liko huko linahamasisha maandamano Tanzania. Yaani dude dude, lakini lilipata wapi? Kiangalia dude dude halijulikani, yani khalasi, yani halina adabu. Bora hata wakati mwingine ukakaa na kuku kuliko kuishi kukaa na mtu yule. Hana adabu hata kidogo. Halijui kuvaa, yani jitu li sherati tu khalas. Umeelewa? Lakini hilo eti linahurumia nchi, linahamasisha maandamano. Liko linafahamika, umeelewa? Linajulikana hilo libinti na lenyewe lilikuwa likidai ni Uislamu. Khalas. Likahamasisha. Na kweli ukiangalia kwenye magrupu, Allahu almusta'an. Nasema hii nchi si tuko masomo tunasema tunazidi tukila, ukienda haram, ukienda msikiti wa Mtume unaswali, naomba ya Rabbi hifadhi nchi yetu. Umeelewa ikhwa? Kuna watu wako kwenye mitandao mingi. Ni inawezekana wewe huone, lakini ukitaka kujua uhalisia wa nchi inaendaje, enda huko huko kwenye mitandao. Lakini yule bwana akahamasisha, ukiangalia akituma kila mkoa, kila wilaya ilikuwa ina grupu. Ukiangalia mkoa huu, Allahu musta'an, grupu la watu wengi wanasema tarehe fulani tunaandamana. Alhamdulillah, iliyofika tarehe hiyo, siku hiyo hapajajitokeza mtu. Kwanza watu wengine hawakujua kama kuna kitu hicho. Likabaki lenyewe, Allah kalifedhesha. Umeelewa? Watu kama hawa tunamuomba Allah waongoze. Au Allah austarishe umma, atustareheshe na wao. Umeelewa? Atustareheshe na watu hawa kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala. Allah atustareheshe na watu hawa wasije wakatuvurugia amani yetu tulionayo. Kwa hiyo hata hawa sisi tumuombe Allah, Allah atapitisha vitimi vyao mbali kabisa. Siku hiyo mtu anahamasisha, anapiga fujo, jamani tokeni. Hao ni mtu anayetoka, toka wewe. Msikubali. Mkae hapo mlinde sijui nini. Lazima haoni mtu. Tena raia wa siku hizi alhamdulillah, mashallah. Watanzania siku hizi wameshajajaruka. Yeye anahangaikia familia yake eti aje kuandamana kwa ajili yako wewe. Hawafanyi. Na wakikudanganya na wengi wako hivyo, alhamdulillah. Na tumshukuru au tunamwomba Allah tabaraka wa taala siku hiyo yani iwe ni siku ya amani kuliko siku nyingine. Na unaweza ukakuta kwa miujiza ya Allah, Allah akajalia hiyo siku ikawa ndio siku ya utulivu kuliko hata mnavyotarajia. Umeelewa kwa Allah? Tunamwomba Allah pia aijalie siku hiyo iwe na mvua, utaandamana na mvua. Isitokee mvua kubwa, watu wakae majumbani. Umeelewa ikhwa? Tena maana wangaa saa ngapi na mvua? Alhasil yani Allah tunamuomba aijalie hiyo siku ya uchaguzi zipite hizi fitna na mitihani hii kwa amani kabisa salama. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo Waislamu wasiwaitikie watu hawa wafujo na nini wakatoke wao. Umeelewa ikhwa? Mtu anakuhamasisha alafu ana mabodyguard 10, wewe una hata mmoja. Sasa angalia, lazima utumie akili. Yeye ana mabodyguard kama 20 wamemzunguka, watu wenye vifua kama meza za kahawa wamemzunguka yeye, kila anafanya hivi, wewe uko mwenyewe mwenyewe خلاص. Yani yeye hata ana gari, lile gari haonekani, khalas, anajua pa kupitia. Wewe una mguu na yeboyebo zako, khalas, wewe ndio unaambulia mabomu ya machozi. Wafikiri wakirusha mabomu ya machozi wao yanawapata, wanakinga. Umeelewa? Wana vitu wanavitumia, yakirushwa yale mabomu wanavaa machoni, yanajifutafuta. Nyinyi mnabakia hatukubali, hii nchi ni yetu sote. Wewe unapanga, hauna hata sehemu kipande, unasema nchi yenu. Khalas, ardhi ni ya Allah tabaraka wa taala. Mmenielewa ikhwa? Ardhi ni ya Allah. Kwa hiyo usifanye fujo kwa lengo la kusema eti nchi yenu. Sasa unaitaka sasa nchi ya watu wengi. Naam, nchi ni yenu lakini na watawala, sio? Nchi ni yenu lakini na watawala. Ni kama vile unaenda nyumbani kwako unasema hapa ni kwetu, lakini baba yako yupo. Ni kwenu lakini si baba yupo. Ni kwa baba, baba ndo anasema ni kwangu, wewe unasema ni kwetu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe, sisi tunasema hii nchi ni yetu, lakini watawala wanasema hii ni yangu, kwa sababu wao ndio wanaoisimamia. Umeelewa? Hii ndio mtu lazima Waislamu, sisi Waislamu tutumie mtazamo ambao ni mzuri, tusidanganywe. Umeelewa ikhwa? Tukadanganywa, ukajikuta tunajaza magereza, Wajaza vifungo vyote, alafu wenzetu wanaendelea na maisha yao. La, Waislamu wasikubali kwenda bila njia sahihi. Allah tunusuru na atuhifadhi. Naam, Sheikh anasema min al-a'da'i adh-dhahirin wal munafiqin, watu wasihamasike na wasifuate mikumbo ya uchochezi ambao una malengo mabaya kutoka kwa maadui wanaoonekana au maadui waliojificha katika Waislamu. A'da adh-dhahirin, maadui wa waziwazi. Umeelewa ikhwa? Kwa sababu amani inaondolewa na maadui wa waziwazi na maadui wa ndani. Umeelewa ikhwa? Ima hata dini, maadui wanaotoka nje ya Uislamu au maadui wanaotoka ndani ya Uislamu. Lazima watu wasidanganyike na watu hao. Awil ladhina nkhada'u biamanihim, au watu ambao wamedanganyika na matumaini yao mabaya. Matumaini, umeelewa? Wa wa'dihim alkadhiba, na ahadi zao za uongo. Msidanganyike na matumaini ya watu hao. Kuna watu wakisimama wanawapa matumaini makubwa. Umeelewa ikhwa? Mimi nikifanya hivi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wanawahamasisha tuandamane Waislamu, hii nchi tunachukua, tutajenga misikiti kila nyumba, kila familia tutaweka msikiti. Kila nyumba familia tutaweka msikiti kweli? Msikubali. Wanawahamasisha, wakikuta wewe tena unajua kuongea, unajua kuathiri, wanakuja kwambia bana, wewe tukipata wewe tutakupa uwaziri, tutakupa unaibu, tutafanyaje? Wameahidiana vyeo vyeo, khalas. Lakini pia hata ahadi zao za uongo kwamba sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Wengi katika wanaohamasishana wanahamasishana katika mambo haya. Kwa hiyo alhasil kwamba Allah tuhifadhi na tulinde. Waliyakhudhu alhadhar, na watu wachukue tahadhari. Falaisa kullu man idda'a alhaqqa sadiqa, sio kila anayedai haki ni mkweli. Umeelewa ikhwa? Sio kila anayedai haki ni nani? Ni mkweli. Leo sio kila anayedai haki ni nani? Ni mkweli. Wa hadhihi shawahid, na huu ushahidi ushuhuda, kad dhaharat likulli dhi basira, umedhihiri kwa kila mwenye macho ya kuona, kwa kila mwenye kuona ameona. Ni wangapi wanaodai kitu alafu wako tofauti? Umeelewa? Kwa mfano uchaguzi, kwani ni mara ya kwanza kupita? Ni wangapi wameahidi vitu alafu hamna kitu? Umeelewa ikhwa? Mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitawanunulia kila mkitaka simu kila mmoja mimi nitawanunulia simu mtaa mzima. Watu wanasema tu. Umeelewa? Hamtosumbuka kila kitu nini nini. Ukimwangalia yeye mwenyewe alhasil mambo kama haya, Waislamu wanaingia wanafanyana uadui, watu wanauana kwa ajili ya mambo haya. Leo utakuta mtu akili zote zimeruka, yuko tu njiani. Halas. Kwa nini? Kwa sababu ya matumaini fulani. Lakini alhasil kwamba vitu hivi ni vitu vinahitaji tahadhari, sio kila anayedai haki ni mkweli. Umeelewa? Wanaharakati wanaodai haki kwamba ni wakweli, la, wengine wanaodai haki wanakuwa ni waongo. Kisha anasema waqad sumia fil awinati al-akhira aswatun min qaribin wa ba'id, na zimesikika katika zama hizi za mwisho sauti zinazotoka karibu na zinatoka mbali. Wahia, na sauti hizo, tuhawilu ta'jij alfitan fi buldani almuslimin, zinajaribu kuchochea fitna katika nchi za Waislamu. Zimesikika sauti hizo, umeelewa, kama sauti za kina Ponda na sauti za wengineo katika watu waliopinga. Zimesikika hizo sauti. Watuayidu tilka almudaharat, hizo sauti zinatilia nguvu na zinaunga mkono maandamano. Sauti gani? Sauti za kina Ponda na wengineo. Sauti hizo zinaunga mkono na zinatia nguvu maandamano. Wathaurati, na Na fujo. Thaurati ni fujo, ni fujo na yani ni makundi ya fujo, ni kutoka kwa lengo la kufanya fujo kama maandamano, kelele na mengineyo. Wal ihtijajat, umeelewa, na ni nini maandamano na fujo na upinzani, yote haya kwa lengo la kupinga na hoja na madai ambayo hayana mashiko. Wama yusahibuha min fawda arima, na yote ambayo yanaambatana na hali hiyo katika fujo ambayo ni kubwa. Arima, rajulun arim ni mtu ambaye sharisun, sharrul akhlaq, mtu ambaye ni arimu ni mtu mwenye tabia mbaya, tabia chafu, ni mtu ambaye jamii inapata shida kupitia yeye. Kwa hiyo haya mambo ya maandamano na wote walioyaunga mkono na wakayatilia nguvu, yameambatana na fujo ambayo imeleta shari kubwa. Wasafkin lidima almuharrama, na kumwaga damu ambazo ni haramu kuzimwaga. Umeelewa? Kumwaga damu ambazo ni nini? Ni haramu kumwaga damu hizo. Bilmiati wal alafi, damu za watu ambao damu za mamia ya watu na maelfu ya watu, maandamano yanapelekea kumwaga damu hizo. Wantihaki lil'a'radi, na vile vile kuvunja heshima za watu, wakabakwa mabinti za watu, wakaziniwa wake za watu kwa sababu ya maandamano. Mmenielewa hivyo? Sababu wewe unafanya fujo, unaandamana, hauwezi jua hicho kikundi kitapitia wapi. Wa itlafi lilamwali walmumtalikat, na kuharibu mali za watu na mali za watu na vitu vya watu, watu wakaharibu. Kwa nini? Kwa sababu ya maandamano. Kwa hiyo alhasi, tukimuunga Issa Ponda katika fikira zake hizo za maandamano, na yeye kuungana na watu ambao wanachochea fujo, wana fikra mbovu katika jamii yetu, lakini pia Issa Ponda akaziunga mkono. Kwa sababu Ponda ameziunga mkono, wote wakadhania kwamba hata Uislamu pia unayaunga mkono mambo haya, bila kuwa makini. Tukatahadharisha vitu hivi, tukakosoa vitu hivi, basi kitakachopatikana ni shari kuwa kubwa na fujo kuenea na damu kumwagika, lakini pia na heshima za watu kuvunjika, lakini pia na kuharibu mali za watu na kila miliki za watu. Vitu vitaharibika na vitasambaa na vitatumika bila haki. Haya ndiyo yatakayojitokeza ikiwa kina Ponda na mfano wake watanyamaziwa na wataachwa hivyo hivyo. Lakini Sheikh Mwisho akamalizia, laqad jama'at hadhihi risalatu, hii anasema imekusanya hii risala ma tayassara li la waqad jama'tu fi hadhihi risala, kwa hakika nimekusanya ndani ya risala hii ma tayassara li, yale ambayo yameniepesishia mimi, yamekuwa ni mepesi kwangu kuyakusanya. Min baadhi al-ahkami, kunako baadhi ya sheria ya Uislamu, fi umuri aljihadi, kuhusu mambo ya jihadi, kuhusu masala ya kufungamana na jihadi. Nimekusanya baadhi ya sheria za Allah zinazohusu jihadi wa takfiri, na vile vile nimekusanya ndani ya kitabu hiki kwa ufupi sheria ya Allah inayohusu kukufurisha watu, kuwatoa watu kwenye Uislamu. Walintihari, vile vile nimekusanya ndani ya risala hii sheria ya Allah inayohusu vitendo vya kujinyonga na kujilipua, watu wakajiua wakajitoa mwanga eti kwa ajili ya dini. Vitendo hivyo ni vitendo vya haramu. Ukajiua eti kwa ajili ya dini, au ukaua kwa ajili ya dini, ukalipua, kama tunavyoona vitendo vinavyofanywa na waharibifu, alafu wanasema wanafanya kwa ajili ya dini. Yote haya tutayaona. Walmudhaharati, na vile vile sheria ya Allah kuhusu maandamano.
Kuhusu nini ikhwa? Maandamano. Walightiyalati, na vile vile vitendo vya utekaji, vya utegaji nyara, vya ujambazi. Watu wanaenda wanateka gari alafu anasema ni jihadi. Ujambazi huo sio jihadi. Umeelewa ikhwa? Watu wanavamia basi, wanaliteka, wanaiba eti ngawira. Wezi au majambazi wanajifanya Alshabab. Na Alshabab majambazi tu. Kwa nini wanafanya vitendo vya ujambazi na utekaji alafu wanasema dini, wanahalalisha? Hata hiyo fatwa hata mwanzo hapa iliwahi kupita hapa. Kwa nini? Wale kuna kati ya kina Abu Ismaili au kinani wakwambia ukikuta kafiri ana basikeli yake chukua, hiyo ni ngawira hiyo. Abu Ismaili hiyo. Ukikuta kafiri ana simu yake chukua kabisa, hiyo ni ngawira hiyo, chukua. Wanahalalisha ujambazi eti ni jihadi. Hakuna jihadi ya vile, zile ni ujambazi na una haki ya kushughulikiwa. Kwa hiyo alhasil haya mambo yako. Ukikuta kuna vijana wengine wakawa wanajisifia, ambia alhamdulillah, Allah amenifungulia. Nilikuwa mtaji wangu umeyumba yumba, nikakuta kafiri na M-Pesa pale, nikachukua pale, mtaji wangu umepanda panda, nikachukua ngawira pale. Kuna kafiri mmoja nikachukua ngawira. Watu wanaiba, wanahalalisha ujambazi kwa sura ya nini? Ya jihad. Kwa hiyo masala ya irtialat, utekaji na kuchukua mali za watu kwa dhulma, kwa nguvu, pia na yenyewe wameyazungumzia. Watafjirat, na vile vile masala ya kulipua. Intihali ni kujilipua na kujitoa mwanga, mtu ajitoa mwanga tu. Watafjirat, na kulipua sawa sawa, umekufa wewe au hujafa, umelipua. Sheria ya Uislamu kuhusu kulipua lipua, mtu anaenda mahala anaona kuna ukumbi wanapiga disco, anakwambia hapa ndo penyewe, bila kupata pepo kupitia hapa mimi nitakuwa mjinga. Anaenda analipua pale. Sasa dini haikuruhusu kufanya vile. Umeelewa ikhwa? Haifanyi vile. Hata mtume hajawahi kufanya ujinga wa namna ile. Eti kile utakapokuta watu wamefanya maasi wewe ulipue tu, ulipue. Na wengine wanalipua wanakimbia. Umeona? Vijana wengi wanafanya hivyo, analipua anafanyaje? Sisi tumeona vijana wengi Mombasa kule walikuwa na ndevu, wanatoa, hawezi kufanya vitendo vile kama amevaa na ndevu. Wananyoa ndevu, wanavaa maisibali. Abdirogo aliwaruhusu akamwambia nyinyi mtaonekana, mnaruhusiwa kujibadilisha ili kuleta akheri. Umeelewa? Ili kukomboa. Kwa hiyo mkivaa hivyo watawagundua, vaeni kama wao, jifananisheni nao. Wengine wakavaa blouse, wanavaa madela, wakati wanaume khalas. Umeelewa ikhwa? Wanabeba mikoba, wanaenda kufanya ujambazi, wao wanasema jihadi. Wengine wakatoa ndevu, umeona ikhwa? Wakatoa nini? Wakavaa isbali, wakavaa kofia hizi kapelo, khalas, eti na wao wasijulikane, waende wakafanya hizo nini? Hizo fujo. Au watu wanaenda wanafundisha fundisha kutumia bastola siku mbili tatu, khalas, mtu anaona jihadi ashaweza. Kama vijana wengi ambao walijifunza karate. Unajua karate hizi huwa zinadanganya. Ukishajua kunyoosha mguu kidogo, unajua hapa jihadi tushaweza. Umeelewa ikhwa? Wakishakufundisha mguu, hii ni Michael, hii ni York, khalas. Ya jamaa jihadi tayari, Allahu akbar. Unaona hakuna hata mmoja. Ni sawa sawa na mtoto anayejifunza kuongea. Akishajua kuongea anataka kaa anaongea tu. Umeelewa ikhwa? Hata lugha ya Kiarabu au Kizungu, mtu ambaye anajifunza Kizungu anaanza, utamkuta muda wote anaongea yeye, na ndio anayekosea, anaokosoa. Kwa nini? Kwa sababu ndio mchanga na damu zinafanyaje? Kwa haya ndiyo mazingira ya vijana wengi. Wakahamasishana, wakaenda msituni, wanapiga push up huko, wanajifunza ngumi, au wengine wakaenda kwenye maukumbi, basi wakaona sisi mtu akishakuwa na wanafunzi watano anawafundisha mateke, ngumi, basi anaona jihadi tutaweza. Umeona ikhwa? Jihadi sasa hivi si zama hizo za kutumia ngumi kung fu, utampiga nani kung fu siku hizi? Umeona? Hakuna vitu hivyo siku hizi. Mtu khalas. Wala panga zama hizi sio silaha, panga wala kisu. Siku hizi kuna silaha nyingine ambazo unauawa bila kuona. Elewa? Sasa usije ukachukulia zama hizo ukasoma historia zako za ovyo, ukasoma vita vya Badri, vita vya Uhud, Khalid ibn Walid, panga watu 10. Naam, zama hizo ilikuwa hivyo, hawakuwepo hizi nini K ngapi hizi 47 hazikuwepo. Umeona ikhwa? Siku hizi mtu hataki kumsogelea, anakulipua huko huko huko.
Wewe umepiga ngumi miaka 10, hajawahi kupiga hata siku moja, anakuangusha na wewe uko huko. Kwa hiyo hakuna hivyo vitu. Ni zama ambazo mambo yanapanuka, yanaongezeka. Umeelewa kwa mnajidanganya, mnafunga msikiti mko watu 20, mnacheza karate. Nani wa kusogelea hapa? Nani? Allahu Akbar, takbir. Wafikiri watakuja na hivyo mnavyodhania nini? Umeelewa ikhwa? Sasa hivi kuna masilaha mengi tu. Kuna akhi mmoja na yeye alijifanya na rusha ngumi sana, wakamkamata, wakamvalisha kofia sijui helmeti, خلاص wakazungusha vile vitu. Sijui alizungusha vitu gani, akana na yani robo saa خلاص ashakuwa chizi, wakati akachizika. خلاص yani robo saa amekeza yule ubongo wote ushachanganyikana, yani umechanganyikana maji ni takataka, خلاص hajui mbili wala nne. Haya ndiyo mazingira yaliyopo. Kwa hiyo ni zama za kukaa makini. Umenielewa ikhwa? Usije ukaona una visu vingi nyumbani na mapanga ukafikiri jihadi imeshafika. La, haya yote hayana wakati. Sisi tutakiwa kumuomba Allah tabaraka taala na kuacha mambo haya. Wataa, na vile vile nimezungumzia, nasema nimezungumzia wataatu bil ma'rufi. Umeelewa? La, wataati bil ma'rufi liulati al-amri. Nimezungumzia sheria ya Allah kumtii mtawala kwa wema, kuwatii watawala katika nini? Katika wema. Walwafai biluhudi, na nimezungumzia sheria ya Allah katika kutekeleza ahadi. Walmawathiqi, na mikataba. Watu ambao wameingia kwenye nchi kwa mkataba ni haramu kuwaua. Umeelewa? Katika watu hao ni mabalozi. Watu wameingia ndani ya nchi, hata kwa mfano, hata wanaoingia kwenye nchi wameingia nchi kwa mkataba. Mkataba ni kama vipi? Mtu ameingia ndani ya nchi kwa visa na passport, ina maana amepewa mkataba wa kulindwa ndani ya nchi ile mpaka atakaporudi katika nchi yake. Kwa mfano, watalii wanaingia kwenye nchi kwa mikataba, sasa nyinyi mnaenda kuwaua, haifai, sababu wale wana ruhusa ya kuingia. Mtu anakwambia kule bichi bana, kule kuna jihadi iko wazi kabisa, naelewa, twende tukaanze na ile. Watu wanaenda huko bichi wanaenda kulipua, eti kisa wazungu tu kalasi. La, si sawa sawa. Watu watakiwa muogope Allah. Dini yetu haiendi kwa bangi bangi, dini yetu inaenda kwa fikra nzuri, sio dini ya fujo, sio dini ya nini. Tutaona hapa atazungumzia katika vitu muhimu sana katika dini ni tabia njema, kuishi na watu vizuri na kujua watu naishi nao vipi. Umeelewa ikhwa? Allah atuhifadhi. Anasema wa qatli nafsi allati harrama Allahu qatlaha illa bilhaq. Vile vile imezungumzia sheria ya Allah kuhusu kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Wa ghairi dhalik, si kwamba eti watu mtu hafai kuuawa, mtu anauawa lakini kwa haki. Ipatikane nini? Haki ya kuuawa. Mtu ameua kusudi kabisa, na yeye anauawa. Anayemuua ni nani? Ni mtawala. Umeelewa? Ni nani? Ni mtawala. Aya anasema wa ghairi dhalika min kalami ulamaina alajilla, na mengineyo yasiyokuwa hayo katika maneno ya wanachuoni wetu wa bora watukufu. Wa adaftu ma raaitu munasabatahu, vile vile nikazidisha katika yale niliyoona kwamba yananasibiana na hali hii. Rajiyan min Allah, nikiwa natarajia kutoka kwa Allah, an yanfaa biha, Allah anufaishi kwa risala hii, man wasalat ilayhi, yeyote ambaye itamfikia hii risala. Alhamdulillah, na sisi tunaingia katika dua ya Sheikh, kwa sababu na sisi hii risala imefanyaje? Imetufikia. Wayaj'alu al-amala khalisan liwajhihi al-karim, na Mungu Allah jalie amali hii, kazi hii iwe ni kwa ajili ya kutafuta uso wake mtukufu. Hafidha Allahu biladana, tunamwomba Allah hifadhi nchi yetu, wa bilada almuslimin, na nchi za Waislamu, miji yetu na miji ya Waislamu. Min kulli su, tulisema Tanzania ni nchi ya Kiislamu, kwa hiyo na yenyewe inaingia katika dua hii. Umeona, hata kama watu watakasirika, sasa nchi ya Kiislamu, nchi ya Kiislamu. Umeona ikhwa, ni nchi ya nini? Ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna haki zaidi ya kuihami nchi yetu na kuiombea dua. Umeelewa ikhwa? Anasema min kulli su'in wa makruhin, Allah hifadhi miji yetu na miji ya Waislamu kutokana na kila baya na kila jambo ovu lenye kuchukiza.
Wawaffaqana jami'an lima yuhibbuhu wa yarda, na Allah tuwafikishe sote kuyapata na kuyafanya yale anayapenda na anayeyaridhia. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Almuallif Muhammad ibn Nasir Al-Uraini. Ndio, huu ni utangulizi wake kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kwa ufupi atayazungumzia hayo, atazungumzia maandamano, atazungumzia kidogo jihadi, kila kitu kwa ufupi ufupi. Umeelewa? Hapa tumemaliza utangulizi wake. Tutamalizia kesho insha Allah, tutaanza kwenye utangulizi huu pia wa chapa hii ya nne, wa chapa ya nne kidogo kabisa, alafu tuingie kwenye kitabu rasmi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atunufaishe na hayo machache tuliyosoma, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kitabu tulikuwa tujaingia rasmi. Ikiwa utangulizi ni mtamu, vipi yenyewe maneno yenyewe yanayokusudiwa? Kwa hiyo yajayo, wanasema yajayo yanafanyaje?